Anaposimama mtu kwa ajili ya kuswali asimame wima. Waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Allah wanyenyekevu kwa kuswali. Ana tatizo huyo, kusimama kwake haiwezekani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamruhusu, salli qa'iman fa in lam tastati faqa'idan. Mtume alayhi salatu wassalam, sali uko wima, haukuweza kuwa wima, sali unakaa. Unaona, haukuweza kusali unakaa, swali umelala, umelalia ubavu wako. Haukuweza sali umelala chale, kadiri utavyokuwa, maadamu akili iko sali tu. Huyu ni mgonjwa sana, hanyanyuki kitandani. Alikwambia kwamba mpaka asalie nasimama nani? Mtawadhishe hapo hapo na umwambie swali na asali. Kwa hivyo dini haijasema tu kwamba maadama huu mgonjwa yuko kitandani, kaumwa kavunjika, pengine amevunjika, basi atakaa pale hospitalini miezi mitano mpaka au mwaka mzima mpaka mifupa irudi kuwa sawa, eti swala kwake ipotee huyo muda wote. La, nani alikwambia? Vile vile alivyolala atasali. Na hiyo ndio inakuwa Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka wepesi, hawezi kukaa, hatujakwambia asali anaikaa anainuka pale pale aliko kwa fikira yake, ajue hapa niko kwenye kiamu, nimesimama nasoma alhamdu, na hapa nimerukuu, na hapa nimesujudu, na hapa niko tahiyatu. Ingalau kwa kuashiria tu, swala yake inakwenda sawa sawa, swala yake inakwenda sawa sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomlazimu huyu kufuata kwake, yani sheria, vipengele vya sheria lazima awe sawasawa na ule fulani, wakati ule fulani ana mwaye fulani ambaye yeye huyu hana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hata watazama mtazamo mmoja wa kutekeleza lile jambo, lakini atamtazama kila mmoja sawa na uwezo na nguvu na upeo aliokuwa nao katika jambo hilo. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kiasi mtachowezeshwa. Naam, hiyo ni katika mifano pia ya kuonyesha namna jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea wepesi wa sheria ya dini, ameturahisishia wepesi katika dini yetu, na kwamba dini hii haina mambo ya kukaza, dini hii haina mambo ya kushindana ambayo mtu atashindwa kuyafuata eti kwa sababu tu dini ndio imemfanya awe hivyo, atashindwa kuyatekeleza eti tu dini ndio imemkwamisha. La, dini ya Uislamu ina vigezo ambavyo vinajijenga katika kuja kuonyesha urahisi na uwepesi wa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ilikuwa ni kile kipengele cha kwanza cha kueleza kwamba sheria ya Uislamu imehafifisha, imepunguza, imetoa uzito kwenye baadhi ya hukumu za sheria kwenye hali fulani fulani, kwenye nyakati fulani fulani zinazojitokeza kwenye maisha ya mtu. Pametokea hiki, hali inabadilika. Pametokea hiki, hali inabadilika. Na hiyo ndio dini, ndugu zangu, na huyo ndio Uislamu, na hayo ndio maisha Mwenyezi Mungu alitujua, akajua kasoro na upungufu ambao tunao katika maisha, akaijenga sheria na dini kwenye mfumo huyo ambao ni mzuri mno na ambao unafaa kuwa kitegemeo katika kuishi kwa mwanadamu katika maisha yake ya dunia, ili aweze kufaulu na kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda wa adhana umefika. Yalla, bismillah. Acha tutosheke na kigezo cha kwanza ambacho tumekieleza leo katika vigezo au tuseme alama zinazoonyesha kwamba Uislamu sheria yake ni nyepesi wala haina ugumu wowote, bali sheria ya Uislamu inakwenda kwa ajili ya kurahisisha hali na maisha ya Muislamu, vitendo, ibada na mambo mbalimbali katika maisha yake. Uislamu umeyafanya mepesi, hayana ugumu wowote. Ukienda unaangalia Mifano tumeitoa katika hiki kigezo cha kwanza, katika vigezo vitano tumeeleza kwamba vinaonyesha kwamba kweli Uislamu ni dini nyepesi. Uislamu ni dini nyepesi kabisa, na anayedai kwamba kuna ugumu pengine hakuelewa hivi vigezo vitano vinavyoonyesha wepesi wa dini ya Uislamu. Cha kwanza ni hiki tumesema leo kwamba takhfifu baadhi al-ahkami shari'iyati fi halatin khassa, kupunguza uzito wa baadhi ya hukumu za sheria, kupunguza uzito wa baadhi ya hukumu za Allah, baadhi ya sheria za Allah, ule uzito wake unapungua kutokana na hali fulani, kutokana na hali fulani ambayo watu wakoemo, kutokana na mazingira fulani watu wanaishiemo, kutokana na uzito fulani watu wakoemo. Na hivi leo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa na utafiti na kupanuka na watu kwenda wanafanya research mbalimbali za kuchambua mafunzo ya Mtume wetu Muhammad na tajruba experience za maswahaba walioishi katika mazingira tofauti, kuna kitu kimekuwa au kipo leo kwamba fiqhul aqalliyati almuslima, kuelewa mazingira ya wale Waislamu wachache wanaoishi katika maeneo yasiyokuwa ya Kiislamu. Kuna faida kuelewa mazingira ya Waislamu wachache wanaoishi katika maeneo ya wasiokuwa Waislamu. Ili linachangia kuonyesha urahisi wa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna jambo ambalo Muislamu anaishi katika ardhi ya Kiislamu, nchi ya Kiislamu, kila kitu uwezekano upo, hautomlinganisha na yule ambaye anaishi sehemu ambapo Uislamu na Waislamu mkono wao ungali chini na uzito wao ungali chini katika kutekeleza baadhi ya maadili ya dini ya Uislamu. Kwa hivyo katika kuelewa hilo unagundua urahisi wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unagundua urahisi wa sheria ya Uislamu. Na yule kijana ambaye pengine anadanganywa kwamba wewe unajitiatia dini, wewe dini itakurudisha nyuma, dini inakufanya utachelewa, wewe utakosa maendeleo, kumbe uongo, uongo mtupu. Bali kinyume yake, ukiwa mtu wa dini sana ndio utapata urahisi mkubwa sana katika maisha kuliko kutokuwa na dini, kwa sababu dini inakurahisishia kila kile kilichokuwa na uzito, Mwenyezi Mungu amekifanya chepesi mbele ya macho yako. Na ule mwenye atakuwa si mtu wa dini, maana hana ujuzi, hafuati sheria za dini, atajikuta yuko anajibebesha uzito mahala ambapo hakuwa analazimika kujibebesha huyo uzito, na hivyo ataona kwamba dini ni nzito, inashindikana, na hali si kweli. Kwa hivyo hilo ni la kwanza ambalo tumelizungumza kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amejalia. Kama tutakuwa tumelielewa hivyo, Allah aturahisishie na atujuze, atupanue fahamu na fikira. Alafu hayo mengine insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuja kuongeza kuyazungumza katika darsa la kufata. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa katika wale wanaisikia maneno yake Allah mazuri yake wakafuata, na wanaposikia maneno yake Allah aliyoyakemea mabaya wakayaacha. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Tunata fursa ya hizi dakika zilizo hapo katikati ya mtu ambaye atakuwa na jambo ambalo hakuelewa katika mazungumzo, inshallah tuweze kumsaidia kadiri atavyowezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullah.
Sheikh, swali langu ni katika aya ambayo umetusomea, sikuelewa, nataka nifafanulie. Mwenyezi Mungu anasema kuwa ni binadamu hata mwana ucha Mungu kushinda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Yaani kwake umetuambia kama
Hadithu al-Qudsi sio aya, ni hadithi al-Qudsi. Naam, hadithi tukufu.
umetuambia umesema kwamba yani anasema kwamba
Tuwe na ucha Mungu sote, zaidi ya aliye mcha Mungu kwetu sote, binadamu na majini, hatutaongeza chochote kwenye ufalme wa Allah.
na tuwe na ubaya zaidi.
Tuwe na ubaya zaidi ya mtu kiumbe mbaya kuliko wote, Ibilisi, hatutapunguza chochote kwenye uwezo wa Allah.
Yaani hikma hapo ni uwezo wake na hakuna kitu kitaongeza na kitapunguza.
Hatuhitaji chochote. Hikma ni Allah, hatuhitaji kwa chochote. Yaani Allah subhanahu wa ta'ala la hajata lahu fina, kwamba Allah anatuhitaji, hahitaji. Leo chukua viongozi wakubwa wakubwa duniani, chukua nchi kubwa kubwa, Amerika na nini, wale viongozi kule wanahitaji watu hawahitaji?
Tunahitaji
Kwa sababu kama hajapata watu hawatamfikisha hiyo fasi. Kwa hivyo lazima atafanya mambo na nini, atamrahisishia huyu, atamregezea huyu, ili ampe hiyo nafasi la bahati achaguliwe kesho awe mkubwa. Na kama hakufanya huyo wepesi hachaguliwi, hakusema uongo huku na kule apate sauti, hawi mkubwa. Kwa hivyo anahitaji wale viumbe, ingawa kwamba yeye ataonekana ni mkubwa anatisha, lakini huyu yuko hapo kwa ajili ya hao watu. Ndio maana hawezi kufanya jambo lolote litaweza kupelekea kukosa watu ambao anawahitaji. Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji, ghaniyun an ibadi, Allah ametosheka, hahitaji chochote kwa waja wake, kwamba watu bwana mimi nakaidika kuswali, anajiona kwamba amemkomesha Mwenyezi Mungu. Acha wewe tukaidike viumbe wote, kuanzia kiumbe wa mwanzo mwanadamu ni baba yetu Adam alayhi salam, na katika majini ni Iblis au ule jan, baba wa majini wa mwanzo ule, na yeye kuanzia ule wakati wake mpaka leo waonekane wote wanakaidika kufuata sheria ya Allah, na waonekane binadamu wote wanakaidika. Allah ataendelea kuwa Allah na matendo yake Allah ataendelea kuwa hivyo, na hakutokwama chochote kile katika nidhamu na mipangilio ya Allah, hata kimoja kitasimama, hakuna. System itaendelea ile ile na mambo yataendelea vile vile, na kama hutodiriki wala kuona kwamba kuna kilichotokea, huyo ndio Allah, huyo ndio Allah. Hayawepo matendo yake kwa kuhitaji msaada, na hayaathiriki matendo yake kwa kukosekana msaada. Ni Allah. Na ndio maana watu wanampigania, wanaipigania dini Allah. Allah angefanya Mwenyezi Mungu wakiwa vitani, kile wakipigana washinde, lakini hakuna vita walikuwa wakishindwa maswahaba. Waenda kupigania Uislamu wanakufa wote kule, wanashindwa, wanakimbia, haikuwa. Na wao wanampigania Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa wale si kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawahitaji, lakini kupigana kwao ni kujitafutia kwao nafasi nzuri mbele ya Allah na kutaka kwao maisha mazuri duniani. Pindi dini ya Allah itaonekana imeshinda, nusra itapatikana, uadilifu utakuwa, usawa utakuwa, faida ya yale wanayoyatafuta yatawarudilia wao, na madhara ya vile wanavyovikataa yataepukika kwao wao wenyewe, si kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana wanakwenda kwenye jihadi, wanapigana na wanakufa. Na laiti ingelikuwa kwamba tu ni lazima Allah anataka, ingekuwa kile wakienda wanashinda, kwa sababu Allah anaona wakishindwa yeye ataathirika, lakini sivyo. Kwa hivyo Allah hahitaji chochote. Ndio maana akasema kwenye ile hadithi al-Qudsi, alisema maneno aina nne na yote ni mazito. Alisema la kwanza, enyi waja wangu, enyi waja wangu, akiwa mmoja wenu, japokuwa mjikusanye mmoja wenu, yaani mjikusanye nyote binadamu na majini, sawa, wa mwanzo wenu hadi wa mwisho wenu, kwenye sehemu moja, kisha kila mmoja aombe mahitaji anayohitaji yeye. Allah anasema nitampa kila mtu anachokihitaji na hamtopunguza chochote katika hazina yangu, isipokuwa ni mfano wa sindano inavyowekwa ndani ya bahari kisha ikachomolewa, ile toni la maji linakuja kwenye sindano, ndio itakuwa kiwango kimepunguka kwenye hazina ya Allah Kuwagawia viumbe wote, binadamu na majini. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hata haya maji niko nao, ukiweka sindano ukaichomoa hayataonekana yamepungua. Seuze bahari, uchukue sindano uweke kwenye bahari tu, unatoa ile toni ya sindano, ndo vile ambavyo Allah atawagawia walimwengu wote kuanzia wa mwanzo wao hadi wa mwisho, majini na binadamu. Enyi waja wangu, fahamuni kwamba hamwezi kufikia hatua ya kunidhuru mkaweza kunidhuru, kwamba sote tumeamua kukaidika tumdhuru Mwenyezi Mungu, hatumdhuru. Tumdhuru wapi? Enyi viumbe wangu, fahamuni kwamba hamwezi kufikia daraja ya kuninufaisha mkaninufaisha, kwamba tumeamua kumsaidia Mwenyezi Mungu tumsaidie, hakuna. Ndio ile laini akasema, laiti mkusanyike wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, muwe na ucha Mungu zaidi ya mcha Mungu wenu nyote, hamtaongeza kitu kwenye ufalme wangu. Na mkusanyike nyote muwe waasi, makaidi, wafanya mabaya zaidi ya mfanya mabaya kuliko nyote, hamtoweza kupunguza chochote katika ufalme wangu. Tabarakallah, huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hatuhitaji wala hatutarajii kwa chochote, na ndio maana sheria zake hazina kujitetea yeye maslaha, ni kwa faida yetu sisi. Kaziweka zile sheria kwa ajili yetu sisi hawa hawa. Mwizi ameiba akatwe mkono, Allah anafaidika ni wewe kukatwa mkono. Mwizi ule ameiba akakatwa mkono, faida gani Allah amepata ule mwizi kukatwa mkono? Kuna faida? Hakuna. Lakini walimwengu wamepata faida. Sasa ule mkono wa kuiba kesho huibi tena. Walimwengu unapata faida ya ule mkono unaoiba, kesho hautoiwaibia tena sababu umeisha katika. Kwa hiyo faida inarudia kwenu nyie wao. Anaweka sheria Allah si kwa faida yake, lakini ni kwenu nyie. Mtu muuaji sana na wa watu auawe na yeye, kwa faida Allah gani anaipata wewe kuuawa? Lakini kwa kuwa huyu mtu ndio tabia yake, akifa na mwenzake alikuwa na tabia kama hiyo hiyo, ndio haya amemkuta huyu, nitakufa na mimi, ataacha kuua. Wale watu watapona kuua. Mtu anakufa, na ndio wazungu wanakataa hiyo sheria, eti sheria ya kuua hakuna. Hii aya inawadanganya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kwamba maisha ya usalama yako kwenye qisas, walakum fil qisasi hayatun. Eleweni kwamba maisha ya utulivu na bila maudhi na udhia wowote Allah ameyaweka kwenye kulipizana kisasi, aliyeuawa auawe, aliyeua auawe. Kwa nini? Kwa sababu ule mmoja amemuua yule. Akiachwa, maadama nafsi yake ishamtuma hivyo, kesho ataenda kumua na mwingine. Alimuua Huseni, kesho atamuua Hasani, kesho kutwa atamuua Juma. Hali ya uvurugu na kuua itaendelea, lakini kamuua Huseni na yeye akafa. Ule mtu mbaya amekosekana, ina maana Hasani na Huseni na Juma na nani wataendelea kwa usalama maisha yao kwa ule mtu kupotea. Ndiyo hivyo. Kwa hivyo kila chenye sheria iliweka faida yake haimrudilii Allah, lakini inawarudilia watu walimwengu wenyewe waliowekewa sheria hiyo. Wakiombwa waache jambo, ulevi ni haramu. Unadhani Mwenyezi Mungu anadhurika wewe kulewa na kuanguka barabarani? Hadhuriki. Lakini wanaodhurika ni wewe mwenyewe mwanadamu, unadhurika na wanao wanadhurika na ulimwengu unadhurika. Umelewa, umepokea mshahara wote wa mwezi mzima uko mfukoni hapa 500,000. Umekunywa chupa mbili, akili yote imepotea, unaanguka msingini. Katika 500,000 pamebakia 490,000 ziko mfukoni. Watu wamekuja wamenyakua zile pesa. Umekuja nyumbani, watoto kesho njaa, kesho kutwa njaa. Sababu ya kuumia kwao njaa si ulevi wako wewe. Allah kukukataza kulewa, unapoacha kulewa Umepata salama ya kulinda mali yako, watoto wako wanapata riziki nyumbani. Faida inarudi kwa nani? Kwa Allah, inarudi kwako. Kwa hivyo kila sheria Allah ameweka, ukiitazama haitarudi kwake, lakini inarudi kwa walimwengu. Na kila sheria ya kuadhibu, Allah aliweka adhabu fulani. Usifikirie Allah ndo ananufaika, walimwengu wao wao ndio wananufaika na yale ambayo Mwenyezi Mungu amewawekea kama sheria. Kwa hivyo hizi sheria zimewekwa ni kwa maswali ya walimwengu na kuepukana madhara kwa walimwengu. Naam. Umeelewa? Ndio.
Ndio Sheikh. Mimi na swali limenivuruga kidogo kuhusu kutayamam. Nilisikia umesema udongo. Naweza kupata kama ni mchanga, sijui ni udongo upi kutayamam.
Tayammum ni kila kilichokuwa juu ya ardhi. Turabu sio mchanga. Haijasemwa mchanga. Kutayammamu ni udongo, turabun tahir, udongo msafi. Yaani kila kilichokuwa juu ya ardhi. Ikiwa kwenye sima, ile vumbi iko kwenye sima ndio udongo, kwa sababu ndio chenye kiko juu. Kwa maana kwamba kila chenye kiko juu ya ardhi ndicho kinaruhusiwa kutayammam. Naam. Ikiwa nafasi kuna karo, unakusanya kusanya ile vumbi iko juu ya karo, ndio unapiga mkono wako pale, unapaka usoni na mkononi, maswala yanaishi. Tumeelewa vizuri sote, hakuna ulizo? Mimi niulize. Maana yake darasa mashallah tumelielewa vizuri. Aya, subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.